Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nisikilize, umeingia sehemu sahihi sana kwa ajili ya kuweza kupata madini yenye uhakika na taarifa ambazo zina uhakika kabisa. The boy in the business, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Karibu tena kwa mara nyingine. Exclusive interview ambayo Diamond Platnumz ameifanya kwa mara ya kwanza kupitia kwenye kipindi ambacho kimeruka pia kwa mara ya kwanza kupitia kwenye Wasafi FM, kipindi ambacho ni kipya kabisa kupitia redio hiyo. Kwa mara ya kwanza amezungumza vitu vingi sana ambavyo amevifunguka. Amefunguka issue ya yeye pamoja na mama wa watoto wake, namzungumzia Zari the Boss Lady, lakini pia Zari kumbe alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakifuatilia ile interview ama exclusive interview ambayo Diamond Platnumz alikuwa akifanyiwa kupitia Wasafi FM.
All right, let's get a few things straight. I was about to sleep and people started sending me all these voice notes about Nasibu, how he went on his radio tarnishing me, how I had a relationship with PSQUARE, my personal trainer, and all those things. And I'm just here thinking, if you guys are going to believe a word coming from a man like him, the same guy who denied his own blood, running on radio, doing a tour, asking Dully's mom, mwenye mimba hatoke, sijui nini nini. And if you're going to believe this guy, then you are all stupid just like him. So naomba tuheshimiane, stay where you are. I am where I am. We're doing okay without you and the kids. Naomba tuheshimiane, please. From my side, yani tumekusahau, you don't exist. You have no contacts with your kids because you decided to. Your ego does not let you. Also, we emotionally don't get any support from you, financial support. So I do not understand where you get the audacity to go on national radio in your own country and start accusing me of having all these affairs that I never did, when you knew the whole time you had a girl sleeping in my bed, our bed, the house that I furnished, and you just went around. Now you are on national radio talking about me. You know what? R.I.P. her soul. My mama raised me better than that. But do not push the buttons, because when I start talking about you, honey, you will hide. You will hide. So, yes, to wrap this up, out of respect, I will suggest for the kids that we had together, you just stay in your lane, keep doing you, we doing us. We clearly doing us and we're doing good. So please just don't. It is not my place. I never wanted to address the issues besides saying, here's a black rose, it's over, and that is it. But everybody, the whole nation and the continent saw exactly what you did. And now you want to justify your wrongs by claiming I had an affair. If I really had affairs while I was with you, I sacrificed the two kids that I had with you, that they would die if I really ever cheated on you. So I'm going to leave it here, and I say, yeah, we good, and please keep doing you. All right. Did I say last? No, that was last but not least. About the kids coming to Tanzania, I'm going to address this through media, social media again, just like you're doing. They couldn't come to Tanzania because you last saw your kids in October. You last spoke to them in October. You're not emotionally, physically, financially involved in these kids' lives. You did not expect me to just throw my kids on the flights and go. That's why my lawyer asked your lawyer to have a parental plan in place where you are involved in these kids' life. So if you ever needed them to come to Tanzania, it would be easy. You last saw these kids in October. All of a sudden you think I'm going to throw them on a flight? No, it doesn't work like that. It doesn't. So get your act together, grow some balls, and get some shit done, okay?
Amezungumzia issue kati ya yeye pamoja na mama wa watoto wake, anamzungumzia Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ambaye amemzalia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa mara ya kwanza pia Diamond Platnumz amefunguka skendo za Zari ambazo anadai kwamba Zari pia alikuwa akitoka kwenye mahusiano ama alikuwa kwenye mahusiano na Peter kutokea PSQUARE. Namzungumzia moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaunda kundi la PSQUARE, na Diamond kwa kuthibitisha hilo amesema kwamba alishawahi kukuta mpaka message za Peter wa PSQUARE wakati akichati na Zari, na aliwahi kumuuliza, lakini Diamond kwa mujibu wake anasema kwamba hakuwahi kufunguka wala hakuwahi kuzungumzia issue hiyo. Lakini pia Diamond ameweka wazi na kusema kwamba Zari pia alikuwa akitoka kimapenzi ama alikuwa akichepuka na moja kati ya matrainer wake, kwa maana ya watu wa gym ambao walikuwa wakimtrain Zari, na alikuwa akithubutu mpaka kumleta yule jamaa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond amesema kwamba hayo yote hakuwahi kuyazungumza, ila mara nyingi sana lawama zimekuwa zikienda kwake na kusema kwamba yeye ndo mtu ambaye amekuwa akionekana kama ndo mwenye makosa ama ndo aliyekosea sana, na amesema kwamba hajawahi kuachwa na mwanamke yoyote yule, ila akiona kwamba mambo yamekuwa tight ama mambo yamemshinda basi atamwacha, ama kama hataki ataendelea kumng'ang'ania basi atamfanyia mapicha picha ambayo mpaka yeye mwenyewe ataona kwamba ni bora tu aachane na yeye na afate maisha yake ama afocus kwenye vitu vyake vingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Diamond amesema kwamba hakuwahi kukizungumza sehemu yoyote ile kuhusiana na Zari the Boss Lady. Lakini pia Zari alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafuatilia ile interview ama walikuwa wakifuatilia exclusive interview, kwa sababu wakati interview inaendelea Zari aliendelea pia kuposti video kupitia kwenye page yake ya Instagram ambayo pia amezidi kuzungumza kuhusiana na issue za yeye pamoja na Diamond Platnumz, na amezungumzia issue ya Diamond Platnumz alivyowahi kuomba msamaha kupitia kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumza na kusema kwamba alipiga magoti mpaka South. Leo amekirudia tena kupitia kwenye page yake ya Instagram na amesema kwamba yamemalizika, asiendelee kumchafulia image kwa kile ambacho anakizungumza, na amesema kwamba sasa hivi kiki hamna tena, analazimisha ama anatafuta namna ya kuweza kupata kiki ama tension ya kuweza kuzungumziwa. Hivyo ni vitu ambavyo amevizungumza Zari the Boss Lady na kusema kwamba Diamond kwa mara nyingine tena amewadanganya Watanzania, amedanganya umma kupitia kwenye redio yake yeye mwenyewe kwa vitu ambavyo alikuwa anavizungumza. Hiyo ni kwa mujibu wa Zari the Boss Lady na kusema kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao hawatoi kabisa sapoti kutoka kwa watoto wake, ila Zari amesema kwamba yeye hana shida na anahakikisha kwamba watoto wake wanakaa kwenye malezi bora, na amesema kwamba anamlelea watoto na amesema hajawahi kukataza yeye kwenda kuwaona watoto wake. Kwa hiyo kauli ya Diamond Platnumz ambayo ameitoa kupitia kwenye exclusive interview ambayo alikuwa anaifanya kupitia Block 89 ni ya uongo, na amesema kwamba kwa mara nyingine amewadanganya public ama amedanganya umma wa Watanzania ambao walikuwa wakifuatilia interview hii. Lakini pia Diamond Platnumz hapo hapo amezungumza na kufunguka na kusema kwamba mara kadhaa Zari amekuwa hataki hata Diamond Platnumz kuweza kuwaona watoto wake, na ameblock kila sehemu kwamba hakuna hata simu, hata akijaribu kupiga kuzungumza na watoto wake mara nyingi amekuwa akibaniwa. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akizungumza, na amezungumzia issue ya pia ya yeye kwenda kuomba msamaha na kusema kwamba ni ukweli kipindi hicho ambacho Bosi Tale alienda South Africa kwa ajili ya kuweza kupigania ama kuweza kuhakikisha kwamba penzi lake kati ya yeye na Zari ama mambo yake yote na Zari yanaweza kumalizika. Anasema ni ukweli, kipindi hicho alikuwa Uingereza na alivyotoka Uingereza aliunganisha ndege ya moja kwa moja mpaka SA kwa maana ya Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Zari the Boss Lady. Ukweli ambao Diamond yeye anasema kwamba alizungumza naye, kila mtu akapewa nafasi azungumze kwamba kuna tatizo gani ama ni kitu gani ambacho kimetokea. Later on Diamond akasema kwamba hawezi kuwa kwenye mahusiano tena na Zari the Boss Lady kwa sababu wamekuwa ni watu ambao hawakuwa kwa ukaribu kwa kipindi fulani, miezi kadhaa ambayo ilikuwa imewatenganisha. Na Diamond amesema kwamba yeye ni kijana, ukichangia yeye ni star, lakini pia damu bado inachemka, kwa hiyo alishindwa kabisa kuwa mvumilivu, na ndio maana wakati ambako alikuwa mbali na Zari the Boss Lady ndo alijikuta sasa yupo kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo issue ya kurudiana yeye na Zari ilikuwa kuna ugumu sana, haikuwa kitu rahisi kama ambavyo Zari alivyokuwa anafikiria. Kwa hiyo akasema kwamba kama ni issue ya watoto basi itabakia kuwa watoto watawalea ama watawatazama wote kwa pamoja. Ila Zari the Boss Lady still anaendelea kutoa povu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ukipitia utakutana na posti nyingi sana ambazo Zari Ziposti. Kwa hiyo kila mtu inawezekana kimemgusa ama imemgusa kwa namna moja ama nyingine. Sasa hapa inawezekana tukapima mzani na kila mtu anazungumza cha kwake. Diamond Platnumz amefunguka kupitia kwenye interview na Zari the Boss Lady ameposti kupitia kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo yuko against na kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakizungumza. By the way, case closed kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mzee Abdul Juma, Mzee Mondi, lakini pia case closed kati ya yeye na Zari the Boss Lady, kwa sababu vitu vyote ameweza kuvizungumza, lakini bado kuna mvutano kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambaye ameendelea kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Uko sehemu sahihi sana na hujakosea kubonyeza kupitia Dani TV. Jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Simple sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo, niamini mimi kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea ama updates zozote zile za mwanzo kabisa, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Uzuri wa online unahitaji kubeba TV na kusema kwamba unatembea nao. Siku hizi dunia kama ambavyo inaenda ile kasi, na sisi tunaenda nayo vile vile ambavyo inaenda. Hicho ni kwa kifupi kile ambacho kimetokea kwenye exclusive interview ya Diamond Platnumz kupitia Block 89, lakini pia hayo ndo majibu ya Zari the Boss Lady ambaye anaonekana wazi kumbe alikuwa akifuatilia kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakizungumza. Baki na sisi, The Boy in the Business. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.